Bibi?
Ah, safi. Mtumishi Bwana nimekuona.
Ndio.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nahubiri pale nikapita njiani watu wanahubiri. Unahubiri habari za mafanikio, lakini mimi mambo bado ni magumu, yani sielewi mimi nafanyeje, yani kila kitu ninachofanya kiendi, mtumishi, naomba unisaidie.
Umekata tamaa.
Kweli mimi nikata tamaa.
Kwenye kutafuta mafanikio yako ni njia gani unatumia?
Ah, mimi natumia waganga wa kienyeji, natumia madawa, ndio natumia mimi hivyo, lakini nilipita siku moja kutu nahubiri wewe kuhusu habari za mafanikio, lakini labda naomba unisaidie sasa hivi naweza nikakuelewa.
Pole sana kijana, umeteseka kwa muda mrefu, lakini liko tumaini. Ukimchagua Yesu Kristo, ukimpa maisha yako na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haya matatizo unayoeleza utapata kivuli cha kujificha. Wale wanaokusikiliza kule unakoenda unamaliza fedha zako bure, lakini ukija kwa Yesu, hapa liko tumaini, hapa unatuliwa mizigo yako yote. Umemwamini Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Ndio.
Na ukitaka mafanikio, simama vizuri kwa Bwana, uwe na muda wa kuomba Mungu, tenga muda wa kuzungumza naye. Unaweza ukaokoka ukamkiri Bwana, lakini ukawa tu unaenda kanisani kama urembo, hiyo nayo sio nzuri, lakini upate muda wa kuomba na kuzungumza na Mungu, naye atakutendea.
Kwa mtumishi, nifanye nini sasa mtumishi?
Cha kufanya Kwanza kabisa, tengeneza na Mungu wako.
Ndio.
Achana na mambo ya waganga wa kienyeji, mwamini Mungu, alafu upate muda mzuri muombe Mungu na Mungu atakufanikisha katika kila unachokifanya. Fanya kazi kwa bidii. Hakuna muujiza eti kwamba nitakuombea utembee njiani ukutane na fedha, haijawahi kutokea. Lakini imeandikwa kwenye Biblia kwamba Bwana ataubariki mkono unaojishughulisha. Wewe kama kijana, bado kijana mdogo, ukitaka ufanikiwe, fanya kazi kwa bidii, lakini usimsahau Mungu, usisahau ibada.
Sasa mtumishi, mimi nilikuwa na wazo, nilikuwa naomba hata uniombee, yani Bwana nimekuona, uniombee hata unitie hata baraka, labda naweza nikafanikiwa.
Utapata, utapata baraka.
Naomba sasa mtumishi.
Baba wa mbinguni, mtazame kijana huyu ameamua kukukiri wewe, naomba ukamfanikishe, muinue zaidi, zidi kumlinda na kumtunza katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru.